Ambacho walikuwa wakikiona walikuwa wanaandika katika hiyo kaye. Sasa nilipewa hiyo kaye na niko nayo. Kuna maneno mengi na mengine siwezi kuyaelewa, labda Mungu mwenyewe apate kuyafunua. Kuna mengi yalizungumzwa kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kila wakati tuwe tunakumbuka nchi yetu kwa maombi. Kila wakati ninaamini kuna kitu kitafikia nchi yetu, tutake tusitake, kwa sababu si mpango wetu. Na ni vizuri sana kwa sababu Mungu aliweka kumbukumbu ndani yetu kwamba sisi ni watumishi wake na tuwe na nafasi ya kuwa tunakutana kama tumefanya amina. Ni hatua nzuri sana kwa sababu kila wakati tutakuwa tunakumbuka nchi yetu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo sitakawia sana, nitamwalika mama mwimbishaji atupe wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu wa pili, ni mchungaji mpendwa Mzee Adilumba Joel ambaye Mungu atatufundisha tena. Karibu. Msichoke jamani.
Kukumba na kukumbua,
Watumishi wa Mungu wanatubariki sana jamani.
Ndamwona mwana botoka.
Hivi hatutajenga vibanda kabisa leo.
Ndamwona
Bwana asifiwe sana.
Neno la Bwana libarikiwe, neno la Bwana daima. Neno la Bwana libarikiwe, neno la Bwana daima. Neno la Bwana libarikiwe, neno la Bwana daima.
Haleluya. Mmechoka? Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya vigelegele. Ninaamini tuko hapa kwa sababu Mungu anatupenda. Bila Mungu kutupenda, mimi na wewe tusingekuwa mahali hapa. Haleluya. Kwanza mimi nataka nishukuru Mungu huyu aliyenichagua toka tumboni mwa mama yangu nimtumikie, ananipenda. Kwa sababu gani? Wakati mtumishi wa Mungu Misae aliponiita juu ya huu mkutano, akanielezea hivi: mzee, Mungu ameweka neno moja ndani yangu na anataka niitishe watumishi wa Mungu wa Babembe wa Wabondo, tukutane, tusikie neno la Mungu, tuimbe na tufanye ibada kama kawaida. Haleluya.
Amen.
Mimi nikamjibu ndio. Nikamjibu ndio. Lakini mawazo yangu hayakuwa kama na mimi ningekuja kushiriki, kama nisimame mhubiri ama nifanye jambo lolote lile.
Haleluya.
Amen. Kwa sababu gani? Mimi ninakuwa nakatisha tamaa na sisi watumishi wa Wabembe tulio ndani ya Canada. Nikamwambia Bwana, nitakusaidia. Kumbe mimi namwambia mwenzangu nitamsaidia. Yeye sasa ndio akasema basi hivyo pastor amekubali, naanza telefoni kwako. Haleluya. Ndio telefoni zikaanza kumiminika. Naomba unipatie majina ya watumishi wa Mungu nao wajua wewe. Wenyewe tunaweza tukashiriki nao. Mimi ndio nikupatie. Wewe huyu Mungu alikuambia ufanye kazi hajakupatia majina. Anasema nataka wewe Pastor Joel ndio ushirikiane naye. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia basi chukua kalamu na karatasi anza kuandika. Akaanza kuandika. Lakini mimi nilikuwa bado niko pale pale ya mimi nisishiriki katika ibada ama nisiwe mmoja wapo msemaji katika ibada hii. Haleluya. Mipango ya Mungu si mipango ya wanadamu. Mungu anapanga vya kwake, wewe mwanadamu unapanga vya kwako. Ilikuwa siku naanza kufanya programu zingine, ananiita, mzee, unajua kabisa wewe ni msemaji katika huo mkutano. Mimi yeye. Nikamuuliza swali, hivi hakuna watumishi wengine wanaweza wakachukua na mimi niwe pale? Kwa sababu vijana watumishi wapo, miaka yangu hii tayari mimi inawezekana mimi nisikie neno nichezecheze kwa nguvu zangu, nikasema na wewe unatakiwa usimame utoe neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi wakati huu mimi ananiambia hilo neno, nilikuwa naongea na kijana wangu na mwanangu ni kaka yake Aiki, akaniambia, tukawa tunamwambia, nikamwambia ndugu yako Mzee asema mzee, hilo utake usitake utasimama utakwenda. Aiki akaniambia hivyo, asema mzee, utake usitake utaenda. Haleluya. Na tumesikia ushuhuda mwingi, na ushuhuda mwingi umetujenga. Na kuna mmoja hata mtumishi wa Mungu, mimi namshukuru sana Pastor Makanda yule pale. Ninaweza kusema toka mimi niingie hapa Quebec ama hapa Canada, yeye ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa bado na kashe kutibia kama sikosei. Ndio maana Bwana waambia watumishi wa Mungu tusiwe watu nimesikia, nimeambiwa, wanasema. Nisingekuwa nashirikiana naye yule pale. Lakini mnajua mwenyewe aliniokoa. Sasa mimi shule nimesoma. Mimi nimesoma. Yule bwana amesoma teolojia hapa miaka 5. Ni baki ile alifanya hapa.
Lakini kuna siku